Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Ukraine imetoa wito kwa Umoja Mataifa na shirika la Msalaba Mwekundu kuruhusiwa kuchunguza vifo vya zaidi ya wafungwa 50 wa kivita wa Ukraine katika shambulio dhidi ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Shirika la Msalaba Mwekundu lilisema linatafuta namna ya kufika katika gereza hilo ili kusaidia kuhamisha na kuwatibu waliojeruhiwa. Ukraine na Russia zimeshutumiana kuhusu shambulio dhidi ya kushambulia kambi hiyo. Picha za video za Russia ambazo hazijathibitishwa zinaonyesha msongamano wa vitanda vilivyoharibika na miili iliyoungua vibaya. Kilichotokea katika kambi ya magereza huko Olenivka ambayo inadhibitiwa na Jamhuri ya Watu wa Donetsk inayoungwa mkono na Russia bado hakijajulikana. Ukraine inasema eneo hilo lililengwa na Russia katika juhudi za kuharibu ushahidi wa mateso na mauaji. Rais Zelensky alielezea tukio hilo kama uhalifu wa kivita uliopangwa na Russia. Wakati huo huo Russia ikikanusha kuhusika na tukio hilo na kuitupia lawama Ukraine.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.